Naitwa Padre Godwin Emmanuel Masudi, ni padre wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Zanzibar. Kwa neema ya Mungu natumika katika kanisa kuu la Kristo Mkunazini hapa Zanzibar. Tupo katika kipindi cha Kwaresima ama Kwaresma. Kipindi hiki katika kanisa ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha siku 40 cha maandalizi ya shereheko ya sikukuu ya Pasaka, yaani sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya kuisherekea sikukuu ya Pasaka, kunakuwa na kipindi ndani ya kanisa, kipindi ambacho katika kalendari ama katika kalenda ya kanisa ama katika liturujia ya kanisa, kipindi hicho tunakiita kipindi cha Kwaresma, kipindi cha siku 40 cha maandalizi kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho Wakristo hufunga siku 40, hufunga siku 40 kwa unyenyekevu mkubwa, na ndio kipindi ambacho Wakristo wanatakiwa kuwa karibu sana na Mungu kwa matendo mema, kwa toba, kwa kufunga, kwa kusali, lakini vile vile kufanya ama kutenda matendo ya huruma kwa wengine. Lakini sambamba na hilo pia kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Kwa ni kipindi ambacho kinatuita sisi Wakristo kutengeneza, kuweka tayari, kuwa karibu ama kurekebisha mahusiano yetu sana na Mungu. Naweza kusema ni kipindi kitakatifu katika maisha ya kiroho ya Mkristo, kipindi cha kutengeneza. Tunafunga siku 40 na mfungo huu unaanza Jumatano ya Majivu. Ilianza Jumatano ya Majivu, na Wakristo siku ile ya Jumatano ya Majivu wanapakwa majivu katika mapaji ya nyuso zao, na kuna maneno ambayo padre anayempaka muumini huwa anamwambia kwamba kumbuka mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Maana ya maneno haya, kumbuka mavumbi wewe na mavumbini utarudi, maana yake mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Mwanadamu ameumbwa na Mungu kwa udongo. Kwa hiyo mwanadamu anakumbushwa kwamba atarudi katika huo huo udongo. Maana yake anakumbushwa pia kwamba maisha ya hapa duniani sio maisha ya umilele, ni maisha ya muda fupi tu ambao tunajaliwa kuishi hapa katika miaka ambayo kila mtu hujaliwa na Mungu kuishi. Kwa baada ya maisha haya tutakufa, tutarudi kule katika udongo. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba tu mavumbi sisi, lakini na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo tunapoishi duniani tusijisahau, tusione kwamba hapa ndio tumefika, maisha hapa duniani ni maisha ya umilele. La hasha, haiko hivyo. Tunakumbushwa kwamba tutakufa siku moja. Kwa hiyo padri anaweka alama ya msalaba kwa yale majivu, kusema kumbuka umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Na ishara ile ya majivu ina maana kubwa sana. Ukisoma katika kitabu cha Yona katika Biblia Takatifu, Yona alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye Mungu alimtuma Yona kwenda katika mji mmoja unaitwa Ninawi. Katika nyakati zile Ninawi ilikuwa ni mji ambao unafanya maasi makubwa mbele za Mungu, na Mungu alichukizwa na maisha ya watu wa pale, na Mungu alitaka kuiangamiza ile Ninawi. Kwa hiyo Mungu akamtuma mjumbe wake ambaye ni nabii Yona, akamtuma aende kule akatangaze kwamba Ninawi itaangamizwa kutokana na maasi ambayo watu wanayafanya mahali pale. Mwanzoni Yona alikataa, hakutaka kwenda, akataka kukimbia sehemu fulani, lakini kwa bahati fulani ama kwa sababu alitumwa na Mungu na kusudi la Mungu lazima litimie, basi kule alikopanda meli kukimbilia, Mungu alituma upepo mkali, yakatokea kutokea, mwisho Yona akatoswa katika bahari, na Mungu alikuwa ameandaa samaki mkubwa, akamezwa Yona na samaki yule, akakaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3, baadaye akatapikwa kule katika ile sehemu ambayo Mungu Alikusudia kumtuma kwenda. Kwa alipofika kule, basi akatangaza ule ujumbe ambao Mungu alimtuma Yona kutangaza, ambapo mwanzoni Yona alitaka kukimbia. Akatangaza kwamba Ninawi itaangamizwa, Ninawi itaangamizwa sababu watu wanafanya maasi. Jambo hili lilipelekea ama liliwafanya mfalme pamoja na taifa zima kuingia katika mfungo, wakafunga, wakararua mavazi yao, wakavaa magunia na wakagaragara katika majivu kuomba toba kwa Mungu. Kwa ile ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya kujishusha, ishara ya toba, ishara ya majuto mbele za Mungu. Na sisi siku ya Jumatano ya Majivu, Wakristo wanaitwa kupakwa majivu kama ni alama tu ya nje, kama ni ishara ya nje ya unyenyekevu na ishara ya nje ya toba, tunapoingia katika kipindi hiki cha Kwaresima, kipindi ambacho ni cha matengenezo, kipindi ambacho cha kujitengeneza maisha yetu sisi wanadamu, hasa kumtafakari Mungu ambaye ametuumba hapa duniani ili tuishi maisha matakatifu, maisha mazuri, kumfuata na kuzishika amri zake takatifu. Kwa hiyo tunapopakwa majivu ni ishara ya nje ya unyenyekevu ambayo inaleta matokeo ya ndani ya moyo wa mtu sasa kujuta, kusikitika, kuwa karibu na Mungu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo mfungo ule unaanza ile siku ya Jumatano ya Majivu. Lakini katika desturi ya kanisa letu, siku ya Jumapili huwa hatufungi, ingawa ipo katika kipindi cha Kwaresima, kwa sababu kipindi cha Kwaresima takriban kinachukua majuma 6 ama wiki 6 tangu kuanza kwake mpaka kukamilika kwake. Lakini katika kila juma, ile Jumapili huwa hatufungi, na hatufungi kwa sababu moja. Tunaamini kwamba Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili. Kwa kila Jumapili ni sikukuu, ama kila Jumapili ni Pasaka ndogo, ni siku ya sherehe kwetu. Kwa hiyo kama ni siku ya sherehe kwetu, ni sherehe, unajua tena sherehe ni sherehe, huwezi kuwa na sherehe afu umefunga. Kwa hiyo ndio maana kwa msingi huo Jumapili huwa hatufungi, kwa sababu ni siku ya Pasaka ndogo, ni siku ya sikukuu. Jambo jingine ambalo ni muhimu kulisema hapa mwanzoni, kwa nini 40? Kwanza hili neno Kwaresma sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini, maana yake 40. Na mfungo wa Kwaresma unachukua siku 40 tangu Jumatano ya Majivu mpaka ile Jumamosi Kuu. Ukihesabu siku ile ambazo utatoa siku ya Jumapili utapata siku 40. Kwa hiyo huu ni mfungo wa siku 40 na una sababu zake kwa nini zimekuwa 40. Msingi wake unaanza tangu karne ya kwanza katika historia ya kanisa. Naposema karne ya kwanza ni baada ya Kristo Yesu kufufuka na kupaa. Kanisa la mwanzo, wale mitume walikuwa wanafunga kabla ya sikukuu ya Pasaka, na walikuwa wanafunga siku moja ama siku mbili kabla ya sikukuu ya Pasaka, katika hiyo karne ya kwanza sasa. Kwa hiyo kanisa linapoendelea kukua, wakapokeza desturi na mapokeo hayo, wakawa na kwenda nayo. Lakini kadiri kanisa lilivyozidi kukua, kukawa kuna mabadiliko sasa ya zile siku. Wapo wakaona kwamba siku hizi ni chache kidogo, wakawa wanaongeza siku. Wapo walikuwa wabaki katika siku zile zile. Lakini mnamo katika karne ya 4 kukafanyika mkutano mkuu kule Nikea, ambao baadaye sasa walikuja na azimio na makubaliano mamoja kwamba sasa siku zitoke katika zile siku moja ama siku mbili za maandalio ya Pasaka ziwe sasa siku 40 kabla ya kufikia siku ile ya sikukuu ya Pasaka. Kwa Wakristo wakatakiwa kufunga kwa siku hizo 40. Na hizi siku 40 zina maana kubwa sana katika maandiko matakatifu. Labda tupite kwa uchache ili tupate kujenga msingi na kufahamu zaidi kwa nini siku 40. Musa alifunga siku 40 mchana na usiku kabla hajateremshiwa zile amri 10 za Mungu pale katika ule mlima Sinai, na tunaweza kusoma habari hizo Kupitia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 34 aya 28, siku 40 mchana na usiku hakula kitu. Lakini vile vile nabii wa Mungu Eliya naye alikaa kwa siku 40 mchana na usiku bila kula kitu chochote. Tunasoma hayo pia katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya ile ya 8. Lakini mwisho ni Yesu Kristo mwenyewe. Kabla ya kuanza huduma yake, tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 ama Injili ya Luka sura ile ya 4 kwamba Yesu Kristo alifunga siku 40 jangwani mchana na usiku. Kwa hiyo utaangalia kwamba kipindi hiki cha siku 40 ni kipindi tosha cha maandalizi ama cha maandalio ya jambo lolote lile la kiroho. Kwa hiyo ndio maana sasa mababa hawa wa kanisa walipokaa wakaona ni vyema basi kuwa na mfungo wa siku 40 ili tupate hasa kujiandaa vizuri kwa ajili ya kupokea kipindi hiki cha Pasaka. Kwa hiyo tunafunga hizo 40 kwa mnasaba huu.